Nikukaribishe tena kama ilivyokuwa kawaida, sisi OJ'S TV lengo letu ni kubadilishana elimu ya filamu hususan katika swala zima la uigizaji kwa wasanii wenzetu hapa Tanzania. Naamini baadhi ya elimu zetu ambazo tumeshazitoa video zetu, tunaona kweli watu wanapenda na wanatamani kwa kweli tuendelee kufanya hivyo. Na sisi kwa sababu tuliamua na wala hatukutumwa, ila nafsi zetu ndio ambazo zimetupelekea mpaka leo tunaendelea kutoa hizi tips kwa ajili ya wenzetu au mtu yeyote ambaye angependa kujifunza. Sasa siku ya leo tunaenda kwenye mbinu nyingine ya uigizaji ambao sasa kwa siku ya leo itakuwa ni mbinu ya 4 katika zile mbinu ambazo tumeshajaribu kutoa au kuzizungumzia namna unapotaka kutumia mbinu hizi zisaidie katika uigizaji wako. Sasa mbinu ya leo ya 4 inaitwa Meisner, inaitwa Meisner Acting Techniques au Meisner Acting Technique. Hii mbinu kikubwa kidogo inataka kufanana na method. Na kwa nini inataka kufanana na method acting technique? Ni hivi, Meisner acting technique, kama nilivyosema awali kwamba ni haitofautiani sana, na mfanano wake ni kwamba ni mbinu ya uigizaji ambayo msanii anakuwa hafocus sana na scene, yani hafocus sana na kwamba scene inahusu nini, isipokuwa yeye anakuwa na focus sana na msanii mwenzake. Yaani ni ule muda ambao unatumia kwamba yaani umepewa scene ya kuigiza, badala ya kufikiria nitaanzaje, nitasemaje, wewe unabaki unakuwa makini, unamakinika na yule mwigizaji mwenzako kwa umakini sana, na matokeo yake kwa mfano we hapo sasa hivi ukiweka umakini mkubwa wa kunisikiliza, the way ambavyo nitakuwa nikiongea, nikibadilisha hisia yoyote, na wewe utajikuta unafuata. Yaani siku zote kwamba jinsi ambavyo maji hufuata mkondo, maanake ni kwamba maji yanapokuta mkondo hapa panateremka, yatateremka kwa kasi. Kwa hiyo kwenye uigizaji, msanii anapokuwa ameweka umakini wake kwa msanii mwenzake, maana yake akili yake na mwili wake uko tayari na macho na kila kitu kumsoma msanii mwenzake anafanya kitu gani. Utajikuta na wewe mwili wako unaanza kupokea au kuadapti au kuendana na hali na hisia pamoja na husika ambao huyo msanii atakuwepo. Na kwa sababu huyo msanii mwenzako ambao utakuwa unamwangalia atakuwa ameingia kwenye hisia, maanake atakuwa ana exist. Maanake kama ataweza kuperform vizuri, maanake atakuwa kavaa hisia, atakuwa yuko hai, atakuwa anaigiza kitu ambacho kiko hai, ambacho kinamshawishi mtu. Kwa akiwa yuko hai kwenye sini hiyo, na wewe uko naye kwa kumfuatilia anachokifanya, chochote kile, iwe ni body language, iwe ni facial expression, mwili wake, macho yake, anatazamaje, anaongeaje, amejikuna, katembea, kafanyaje, sauti ni kubwa au ndogo. Yote hayo ukiwa makini kufuatilia unapocheza naye, na wewe utajikuta kwamba unaendana naye sawa. Kwa hiyo ni njia nyingine. Ndio maana tukasema kwamba kwenye method utakuta kwamba mtu anakuwa yuko makini sana na hisia, hafikiri kitu kingine sana sana zaidi ya hisia ya hicho kitu ambacho kaambiwa kutenda. Lakini kwenye hii Meisner unakuta kwamba mtu ana focus na msanii mwenzake, aangalie anafanya kitu gani. Kwa hiyo ukifuatilia utajikuta kwamba unafanya vizuri. Kwa hiyo unapopewa sini, hii ni namna mbinu nyingine ambayo uigizaji wako, kama unaona mbinu nyingine huwezi kuzitumia, basi tumia hata hii. Wewe kuwa makini tu na mtu anayefanyaje, huyo mtu anaigiza, muangalie, itakusaidia wewe kuadapt. Ni saikolojia ndogo sana. Ndio maana nikupe mfano, ukiwa kwa wale ambao mmeshapata watoto, mtoto ni mdogo, lakini mtoto mdogo unaweza usiongee naye, lakini ukimkazia macho, yani akiwa anafanya kitu akakuangalia afu akukute umemkazia macho, Lazima facial expression ya mtoto itasoma. Kwa nafikiri huo ni mfano mwingine ambao itakuwa ni mwepesi wa kunielewa. Yaani kama mtoto mdogo anaweza kakuangalia akagundua hii sura sio ya kawaida, baba kakasirika kabisa, utamwona na yeye anafuata sura yako. Kuna kama ukicheka, kwa hiyo sometimes ni vitu ambavyo viko very psychological. Kwa hiyo tuitumie njia hiyo, itatusaidia. Usishindwe na mtoto mdogo ambaye ana uwezo wa kujua baba kakasirika au kanuna, na yeye akajikuta. Mtoto huwezi kukuta mtoto mdogo kwamba anachokifanya kile ni kuigiza, lakini hisia zinaongea. Kama anagundua, basi na wewe ukitumia hali hiyo utaweza kugundua na ukaperform vizuri, na msanii mwenzako akashukuru, kwa sababu kila atakachokuwa anachokifanya na wewe utakuwa unaenda nacho sawa. Nafikiri umeweza kunielewa. Ukiwa na swali hujaelewa, basi achia comment hapo chini, na hata kama kuna sehemu nimeachia ungependa kujazia, basi comment tu pale chini, kwa sababu si kwamba naelewa kila kitu, lakini ulichonacho na mimi nilichonacho tukiweka pamoja tunaweza tukaisaidia jamii yetu na filamu zetu zikafika mbali. Mpaka kipindi kijacho, naitwa Melkiadi, nikuache kwa sasa hivi. Bye bye.